Yes, mambo vipi mtazamaji wa nPoint, I hope uko fresh. Back to me, niko very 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 okay kama unavyoniona hapa. Naendelea kushukuru kwa sababu unaendelea kuchagua sisi and of course that is what you need. Unataka sisi na sisi tunakutaka wewe vile vile. Kama bado hauja subscribe katika YouTube channel yetu, hakikisha umefanya hivyo ili usije ukapitwa na habari mbalimbali ambazo tunazidi kuendelea kuzirusha hapa hapa nPoint TV. Sasa leo nimekuja hapa na story moja bana. Najua kuna vitu fulani vitu tunatakaga tusikie sana sana sana. Kama muda fulani hivi umepita, kulikuwa kuna habari ambayo sio habari nzuri kwenye masikio yetu, lakini we all know Professor Jay alikuwa yuko hospitali na alikuwa na hali mbaya to the point akawa amepelekwa katika kile chumba cha watu mahututi, yani ICU, Intensive Care Unit, akawa amekaa kule. Kama ulikuwa hujui, amekaa ICU zaidi ya siku 100 na habari zinasema amekaa kwa siku 160. Kwa hiyo ni muda mrefu kidogo, na unajua kabisa ukiwa kama ndugu jamaa rafiki, hebu niambie, siku 150, 160 ICU, how do you feel? Ndugu yako sijui nani yako yuko kule, of course it's a very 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 bad thing. Lakini Watanzania tukamwombea sana, wale wenye mioyo mizuri walikuwa ni watu ambao walikuwa wanachanga changa na nini. That is sio kwamba kwa sababu tuna pesa sana, lakini ni kwa sababu tu we all love Professor Jay na tulikuwa tunatamani tu kwamba kwa namna moja au nyingine maisha yake yaokolewe ili mambo mengine yaweze kwenda. So kwa mara ya kwanza mke wake Professor Jay amefunguka. Mmoja kati ya watu ambao walikuwa wako karibu sana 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 na mgonjwa, of course ni mke wake. Maanake kuna wengine wakiwa kwenye matatizo na nini sijui, inawezekana kuna ndugu wanakaa mbali, lakini the wife was there kuhakikisha kwamba mume wangu anapewa matibabu, mume wangu anapewa huduma yote, yani huduma zote ambazo anazihitaji akiwa huko huko ICU. Na wengi sana tukatamani tusikie mke wake Professor Jay ana yapi ya kusema, like we need to know situation kwake ilikuwaje.
Nilikuwa na furaha, lakini nilikuwa na, yani moyo wangu ulikuwa unaumia, yani nalia kwa sababu kwanza sikutarajia.
Mm. Hukutarajia.
Yeah, japo nilikuwa naonyesha sura ya tabasamu tu saa zote, kila mtu akiniuliza anaendeleaje, anaendelea vizuri, lakini nafsi yangu ilikuwa inaungua sana.
Mm. Mm.
Siku ambao sasa tunakaa tunapiga story mimi na yeye, nilifurahi sana, nilifurahi mno, siwezi kuelezea jinsi ambavyo furaha yangu ilikuja.
Mm.
Si peke yangu, familia nzima.
Okay.
Yeah, familia nzima.
It's touching, right? Yeah, lakini inazidi kumpa shout kwa sababu mwanamke anaonyesha kwamba ni bado anampenda mume wake na hajataka kumwacha, na hicho ndio kitu ambacho sisi wanawake tunakifanya. Shout out to all women out there. Shout out kwako mke wake Professor Jay, umeupiga mwingi kinoma noma. Lakini vile vile najua ulikuwa unajiuliza kwamba unatamani kufahamu kwamba baada ya Professor Jay kutoka ICU ni vitu gani alikuwa anavifanya, anapendelea kuvifanya, au ni maneno gani alikuwa anaongea. Again, hili swala limekuwa addressed na mke wake, ila damn. Anyway, tumsikilize vile vile kwamba Professor Jay ni maneno gani alikuwa anaongea, hali gani ambayo alikuwa nayo baada ya kutoka hospitali akiwa nyumbani.
Si nikwambieje, unajua mtu akiumwa muda mrefu mnaweza mkazungumza hapa alafu akasahau tena baada ya muda mchache.
Mm. Okay. Mm.
Lakini tulikuja kuwa normal after na baada ya kwenda India nadhani.
Mm.
Kurudi ndo tu alianza kuuliza hivi ilikuwaje?
Okay.
Akumbuki, yani vitu vingi akumbuki.
Mm.
Ilikuwaje?
Yo, unaambiwa mtu alikuwa anapoteza kumbukumbu, yani mnatoka kuongea kitu fulani ameshasahau, mnatoka kufanya kitu fulani ameshasahau. Lakini familia haikukaa kimya, lakini familia pia haiku give up kwa ajili ya Professor Jay. Wakawa wamempeleka kule India kwa ajili ya kumalizia matibabu ambayo alikuwa ameshayaanza hapa hapa Tanzania. Na mwisho wa siku Professor Jay akapelekwa India vizuri, akatibiwa, akarudi. Baada ya kurudi kutoka India sasa ndio unaambiwa kwamba mgonjwa hali yake ikawa imesimama vile. Unaongea naye, unapiga naye story, anakumbuka hata jana mliongea kitu gani, anakumbuka hata juzi mliongea kitu gani. And good, thank God kwamba Professor Jay anaendelea vizuri sana na bado yupo kwenye mishemishe zake za kila siku. Tumeshaona ameanza kutoka, ameshaanza kutumia mitandao ya kijamii. Tuliona recent kulikuwa kuna post yake ya Instagram, lakini pia anakutana na fans, anakutana na ndugu na familia, kitu ambacho mara ya kwanza kusema ukweli kilikuwa hakiwezekani. So katika hiki kipindi chote tunapata lesson moja tu, kwamba usije ukamwacha mwenzako kipindi kile ambacho kigumu, na mwisho wa siku That's not good. Anyway, that's all for today, na nikushukuru sana mtazamaji wa nPoint ambao unaendelea kuwa pamoja na sisi, kwa sababu wewe ni mtu wetu wa maana sana sana sana. Nikukumbushe tu kuendelea kusubscribe katika mitandao yote ya kijamii. Hakikisha umepita Instagram, hakikisha umepita TikTok, umepita Twitter, lakini usisahau kurudi hapa hapa YouTube kwa hakika kusubscribe pale na pia kushare na rafiki zako na kuachia comment ili tujue what do you think kuhusiana na hii issue. Lakini let me know pia kuhusiana na issue ya Professor Jay. Wewe ulikuwa una yapi ambayo ungekaa naye kama shabiki ungemwambia Professor Jay? My name is VJ na hii hapa ni The Trend. Mpaka wakati mwingine, bye bye.